Je, shughuli za kibiashara na uchukuzi zinaambatana kwa njia gani haswa sana tukijikita hapa maeneo ya Kibabii na viunga vyake? Pana utegemezi upi kati ya shughuli hizi mbili tofauti? Hii leo tunaangazia mwingiliano na faida zinazopatikana mara tu biashara na uchukuzi zinapofanyika kwa mpukuo. Vilevile pana upungufu. Kama tunavyojua, kidole kimoja hakivunji chawa. Ili kuwepo biashara, lazima bidhaa zisafirishwe toka sehemu moja hadi nyingine. Wasafiri katika maeneo ya Kibabii hutumia vyombo vya uchukuzi kama vile pikipiki, matatu, tuktuk au hata baiskeli kusafirisha bidhaa zao toka shambani au soko mbalimbali kama vile Chwele, Kimilili, Mayanja na Sirisia. Kwa upande mwingine, wateja husafiri kilomita kadhaa ili kununua bidhaa sokoni Kibabii. Bei ya bidhaa hutegemea gharama ya uchukuzi. Hali ya kupanda kwa bei ya petroli nchini kumepelekea usafiri kuwa ghali mno. Kando na hayo, yapo masaibu mengine yanayokumba sekta ya uchukuzi kama vile barabara mbovu zinazochangia kuchelewa kwa bidhaa sokoni, hivyo kupelekea hasara. Vilevile ajali za mara kwa mara zimepoza biashara na uchukuzi.
Rai sasa ni kwa serikali ya kitaifa ikishirikiana na kampuni ya EPRA kuangazia upya bei ya petroli nchini na serikali ya kaunti ya Bungoma kujali maslahi ya wanabiashara mjini Bungoma kwa kurekebisha barabara. Nikiripotia Bright Media kaunti ya Bungoma, jina langu ni Andrew Kasaya.